Kwa hiyo mambo vipi? Karibu tena kwenye STTV Media, na leo nina mgeni wetu ambaye kivyangu simfahamu kivile, na nadhani wewe haumfahamu kivile, labda tulikuwa namfahamu, lakini nina mgeni wetu ambaye ni msanii mkubwa hapa ambaye kabisa anahiti hapa kwetu Luvo. Na kabla sijaendelea nitamuuliza maswali ili upate kumfahamu ni nani, ametokea wapi, hadi kivipi amejiunga na game ya mziki hapa kwetu Luvo. Karibu ndugu yangu, habari?
Nzuri.
Washabiki wanapenda kufahamu wewe ni nani, kabila gani kwanza, wewe ni mtu gani yani?
Okay, kwa kifupi mi naitwa Johsen.
Okay.
Ni mwimbaji, nafanya music, nafanya kwenye mahazi tofauti tofauti, naimba R&B, naimba mziki wa nyumbani wa rumba, naimba zouk, na wakati mwingine naingia mpaka kwenye hip hop.
Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi nipo kwenye mziki, nafanya sanaa ya mziki. Mimi ni mwimbaji.
Mziki.
Yeah.
Okay. Ukisema unafanya sanaa ya mziki, how long ushakuwa kwenye game?
Kwa sababu kwenye mziki nimeanza kuanzia 2013 mpaka sasa hivi nadhani ni kama miaka mingapi?
Ndio.
13, 22, kama miaka mingapi?
2013 hivi, miaka 19 hivi, 19 hivi, 19, 2013, 9 hivi, 9.
Kama 9, 10, miaka 9.
Kwa sasa 2003, ndugu zangu.
Yeah, 13. Yeah.
Ya maana miaka 9 hivi kweli ya. Ikakuwaje? Maana kitu gani umesema la acha niingie kwenye mziki ukajua eti nina hii nyota ya mziki? Ulijuaje tu na nyota ya mziki?
Ya kufahamu kama nina talent ya mziki
Ndio.
ni baada ya kujaribu kuimba nyimbo za watu tofauti ambao tayari washakuwa ni maarufu, wana muziki mkubwa.
Okay. Maana cover.
Ni tofauti na cover, yani zile kuimba nyumbani.
Kuimba nyumbani, try out.
Yeah, yani nimesikia nyimbo naiweka kichwani, naanza kuimba mwenyewe nyumbani.
Okay. Ndio.
Alafu kikubwa zaidi kaka yangu ambaye ni mkubwa, yeye tayari alikuwa ni mwanamuziki, alikuwa anafanya muziki wa bolingo na mpaka sasa hivi ni mwimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye
Kwa jina anaitwa nani kaka yako watu wamfahamu bwana?
yeye anaitwa Hilson.
Hilson.
Yeah, anaitwa Hilson.
Okay, Hilson. Okay.
Yeah, kwa hiyo na yeye ikawa ni kivutio mojawapo ambacho kilinivutia ile kumuona na yeye akiimba na kitu kipo ndani mwangu ikawa inaniamsha na mimi kutaka kuimba zaidi.
Ndio. Ndio.
Yeah, na ndio maana hadi wakati mwingine ikabidi nimfuate kwenye bendi yao.
Ndio.
Nikajiunga kwenye bendi yao, basi tukaanza kuimba pamoja.
Kwa hiyo umepitia kwenye bendi,
Yeah, mimi nilikuwa nafanya live band.
live band.
Yeah.
Wapi ilikuwa?
Live band nimeanzia kwenye kundi la Etoile du Matin ambao tulikuwa tunaongozwa na Tipson.
Nani, nchi gani?
Hapo ni Tanzania.
Tanzania.
Yeah, Tanzania.
Oh, okay.
Baada ya muda nikatoka Etoile du Matin nikaenda Arc-en-Ciel Musica. Yeah.
Okay. Kwa hiyo wewe game hii kumbe umeifahamu vizuri na unaijua kabisa. Okay, tukisema kuhusu mziki, wakati umetoa mziki wako huu wa kuwa na nawe, nimefuatilia comment sana kwenye YouTube.
Yeah. Yeah, kuwa na
Wakasema wao hujui kuimba sijui nini, na ukasema mimi sikukuwa penda kujitoa kiofficial kama niko mfanya mziki, ila nilipenda tu kutry out niwaonyeshe kama hiki kitu nakiweza. Kweli ukawaonyesha hiki kitu nakiweza. Kwa hiyo comment za watu kama comment mbaya, nzuri, unazichukuliaje hivi kiupande wako?
Hicho kitu mimi nimeshazoea kwa sababu nimepitia vitu vingi zaidi ya hizo comment.
Kawaida.
Comment ni kama upepo tu unapita, wakati mwingine mambo yanakuwa vizuri.
Ndio.
Yeah. Mimi nimepitia sehemu ambazo unaimba watu wako mbele yako unaimba, lakini unajiuliza hapa ninaimba watu wananisikia ama naimba niko mwenyewe?
Maana kama wanakupuuzia hivi.
Yaani kama vile unaimba tu upo ndani tu wewe na viti tu mmekaa, wakati kuna watu mbele yako.
Challenge.
Hata ukisema jamani vipi, watu kimya, hakuna mtu anakuitikia.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ni aibu, upo mbele ya watu, kwa hiyo inabidi ukomae.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hizo ni changamoto za kawaida tu.
Tukisema kuhusu changamoto, je, changamoto gani umepata kuhusu uimbaji wako afu hapa Marekani? Tuache kwanza Africa ulipoanza, hapa Marekani ulipoanza tena mziki, kufika Marekani na ukaanza tena mziki, challenge gani umepata kuhusiana na maproducer au sijui ma video Vincent?
Yeah.
Challenge gani umepata?
Changamoto ambayo nimepata ni Kama vile swala la kutapeliwa.
Ndio.
Nimetapeliwa na mtu ambaye naweza nikasema ni mtu wangu wa karibu.
Wow.
Ya, yani nimeagiza pesa wanichongeshee biti. Tena nimeagiza pesa ya biti mbili. Kwa nikazilipa zote cash, nasubiri biti.
Yeah.
Napiga simu, simu haipatikani. Napiga simu, simu haipatikani, jamaa akasepa na pesa yote.
Ilikuwaje na kidadi cha pesa? Ndio tulikwambia watu eti kidadi cha pesa kiwa pesa fulani, kwa sababu unajua tu Africa tu hata dola 25 ni pesa nzuri sana kwa biti.
Yeah. Inategemea na producer mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu producer ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi ni producer mkubwa na hakikuwa kiasi kikubwa sana, lakini ilikuwa ni pesa ambayo mtu umeihangaikia.
Ndio.
Yani ukiipoteza lazima ikuume.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Je, imeshawahi kutokea amekupigia huyo jamaa baada ya miaka mingi au siku nyingi au mpate hadi hivi?
Haijawahi kutokea hata siku moja.
Da, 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 da. So tukisema hivyo, engine challenge gani ushawahi, kwa sababu hiyo ni challenge ya kwanza.
Yeah.
Engine vipi, challenge gani ushawahi kupata kwa wengine producer mwingine au tuseme kwa hawa jamaa wa cameraman wakati wanataka kushuti au ma video viz ndio hao wanawake wa kucheza kwenye video, challenge gani umepata tofauti na hiyo kwanza ya kutapeliwa?
Kwenye upande wa shooting sijawa na changamoto yoyote ambayo nimepata, maana kazi zangu zote ambazo nimeziachia bado ni audio.
Audio.
Sijaziachia kwenye upande wa video.
Okay.
Yeah, nadhani kwenye upande wa audio changamoto ni kama hizo. Yeah.
So ukisema kwenye upande wa video haujatoa hata moja, kwa hiyo ngoma zako bado zote zingali audio.
Bado. Bado zote ni audio.
Na unatarajia washabiki wako wakuchukuliaje? Kwa sababu unajua sasa hivi hii mitandao yetu utandawazi ni ukitoa mwimbo leo, kesho video, ili watu wafurahie.
Yeah, ni ukweli.
Sasa ukisema kama mwimbo mmoja hapa nikicheki ishakuwa kama na 11 month.
Yeah.
Unaona? Na ingine hivi ishakuwa na 1 month. Japokuwa kama hii ya mpya mpya hapa ishakuwa na 11 month. Ni ishakuwa na 1 month.
Yeah.
Na washabiki wanaokupenda wanatarajia video lini sasa?
Video inakuja.
Ndio.
Video inakuja na pia kuna kazi nyingine mpya zinakuja. Yaani kwa mwaka huu wa 2022 lazima niachie back to back ambayo itakuwa ni video.
Ndio.
Ile system ya audio kwanza nini, hapana.
Okay.
Hizo nilikuwa nafanya ni kama vile naanzia kufungulia YouTube channel yangu, lakini sasa hivi tunakwenda rasmi.
Okay.
Tunafanya kitu kama ni video moja kwa moja, sio kwamba tunaposti audio kwanza.
Ndio.
Inakuja ni ngoma tayari imekamilika vyote.
So kuhusu kisaseme mwaka wa 2022, unasema ukianza mziki ni maana ukitoa leo kesho video. Je, ukirudi nyuma kwa hizi ambazo za audio unaziwazia au hautazitoa zitabaki hivyo hivyo au?
Kuna ngoma ndio zitabaki hivyo. Sio kila ngoma itatoka video.
Abana, kama hii ni wewe, mimi sitaki baki hivyo. Mimi nahitaji ngoma. Hii ngoma iwe na video. Kama hii ni wewe bana, mimi hii moja naipenda.
Kweli.
Ya, hii moja kabisa. Na nadhani jamani nimekutana na SM nikamwambia bana, kuna ngoma umetoa, kwa nini bado video? Akasema kazi, nikaelewa, lakini sio kila mshabiki anaelewa, unaona eh?
Yeah.
Kila mshabiki anasema bana, tunahitaji video. Unaona mwingine atakusikiliza labda unaona audio, lakini kuna kitu wengine hawapendi audio zaidi. Kuna kitu wengine wanavutiwa ni video.
Yeah.
Labda anahitaji aone jinsi unakuaga, labda kwenye picha tu anakuona hivi lakini hajakuona live.
Yeah, ukweli.
Lakini kwenye TV akikuona hivi anashtuka. So unawaidiaje kama ngapi? Kwa hizi kwanza za zamani, tuache kwanza mpya zitakayokuja huu mwaka, za zamani kwanza kama ngapi utatoa audio, utatoa video yake?
Kwenye nyimbo ambazo nimeshatoa tayari na lazima zipate video, kuna kama Valentine.
Okay.
Ya Valentine ya lazima ipate video na labda na hii hapa Kuwa Nawe inaweza ikapata video.
Ndio. Okay.
Yeah.
Ndugu mtazamaji wa CSTV, na kama ulivyosikia bana, video inakuja, na kama alivyosema hizi zilikuwa tu try out kwenye YouTube ya kufungulisha channel, so usiwe na kinyongo sana, labda chuki sana, usiseme huyu jamaa anatunyongea sana, lakini sio hivyo. Lakini anakuambia mwaka mpya na mambo mapya, anakuletea kitu kipya ambacho ni kutoa ngoma na kesho video, kutoa ngoma kesho video.
Yeah.
Maana jamaa amejipanga kiunyama yani. So tukisema tukiacha mambo hayo, kwa sasa hivi hapa kwetu Louisville, Kentucky tuna vipaji vingi.
Yeah. Yeah.
Nafahamu.
Zaidi sana ngambo ya usanii tuna wasanii wengi.
Ni kweli.
Na nadhani umewaona, umewasikia. Vipi kwa wote wasanii, ngoma ya upi umeshasema dogo amehit ngoma kweli hadi nikasema hii imeniingia, kama wewe msanii mkubwa ambaye umeanza tangia long time, unaona? Hadi kwa sasa mimi namkubali udogo hapa kwetu kwanza Ruvu tu. Tofauti kwanza na Ruvu, lakini hapa hapa tu Ruvu ya.
Kwa hapa Ruvu.
Dogo gani?
Kwa waimbaji ambao wapo hapa Ruvu,
Tuna waimbaji wengi.
Kuna jamaa anaitwa Otto Music.
Otto Music.
Otto Music, nafahamu ufanyakazi wake kwenye muziki muda mrefu kwa sababu nimeimba naye kwenye hizi bendi mbili nimekutajia hapa, tulikuwa pamoja.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna baadhi ya ngoma zake ambazo hata nikisikiliza hiyo nasema hapa jamaa alipasua kabisa.
Kweli. Umesema umekuwa na Otto for how long? Kwa muda gani sasa?
Kwa haraka haraka siwezi kumbuka, lakini kwa muda wote ambao nilikuwa nikiimba kwenye live band, yeah, tulikuwa wote pamoja tunashiriki kwenye, yeah,
Mlikuwa wote. Kwa hiyo wenyewe wote ni wasanii wakubwa, mmepitia huko.
tumepitia huko eh.
Sio tamu hamjajuana hapa, mmejuana tangia Africa.
Ah, sio hapa, yeah.
Kwa hiyo imeeleweka. So tofauti na Otto mwingine lakini ijapokuwa lakini mwingine gani ukasema huyu dogo kweli ijapokuwa lakini bado anajitahidi, mwingine nani? Kwa sababu hapa tuna wasanii wengi, tuna Ripoza, tuna Fobi Blaze, huyo Otto mwenyewe, tuna Alex, tuna Nakris KB. Kwa sasa hivi tulikuwa na Sadi Baba lakini amehama gospel, unaona. Tuna wasanii wengi tu, unaona. Sasa mwingine yupi ambaye unamkubali unajua eti hata huyu mwingine akizidi hivi kweli atafika level fulani?
Yeah. Kwa kifupi hapo labda ambacho naweza nikasema, kwa pale walipofikia wazidi kukaza, lakini sidhani kwa haraka haraka kama naweza nikataja msanii kwamba huyu kafanya hivi na hivi, sidhani.
Ndio. Okay. Tukirudi nyuma, umesema Otto njoo mtu umemkubali kabisa hadi ukasema kuna ngoma zake zimekuhiti. Kama ngoma gani imekuita ya Otto?
Yeah.
Unaijua kwenye kichwa au kuichana hapa tuangalie tucheki cheki?
Melody nazifahamu, sema kwa sababu kaimba kwenye lugha ya asili inakuwa ngumu, na mimi ile lugha haipandi kichwani.
Ndio. Au ipandi, ndio.
Yeah, ila kuna ngoma inaitwa Depanye.
Wow. Okay.
Kuna ngoma inaitwa Depanye. Ipo YouTube ya kwake.
Okay. Okay. Je, kwa sababu naona umemtapa nani Otto sana. Je, uishawahi kuikaa chini kufikiria kutengeneza kitu na Otto ambacho kitawaletea watu burudani au?
Ya kufanya naye kazi zipo, sema tu ni mambo fulani tu hajakaa vizuri.
Ndio.
Ya, lakini kufanya naye kazi sio kwamba ni kitu lazima ni hangaike ni watafute watu hivi na hivi, hapana, kwa sababu yeye ni mtu ambaye tunashirikiana hivyo.
Ndio, ndio. Tunashirikiana ni kama brothers.
Yeah.
Oh, okay, okay.
Kwa hiyo muda wote kazi ikiwa tayari, ikibidi kumuona na tafuta tu kazi hapa, kuna moja mbili tatu. Yeah.
Ndio. Kwa hiyo ikitokana tuseme kazi, je, una contact number ya Otto? Kwa sababu kama kazi lazima kuwe mtu na kama umejuana hivyo lazima utakuwa na namba.
Ya mawasiliano ya mawasiliano yapo, namba ipo.
Ndio, ndio.
Yeah.
Tukiachana na hayo tuende kwenye personal life yako by yourself.
Yeah.
Je, una jiko, una shemeji, nani? Tuambie watu wajue bana shemeji yetu ni nani au bado upo single, wajue ili wanawake washoboke huku, unaona.
Ya, ni ukweli, ni ukweli. Ya, shemeji yupo. Shemeji yupo hata kwenye hiyo kazi ukisikiza hapo kwa mwisho, kuna ka vocal kadogo nimeimba hongera mama na Nelly, hongera mama na Victor, hongera mama na Nelly, hongera mama na Victor, hongera hii, hongera ye.
Ndio. Umemtapa. Aya. Oh. Aya. Baadaye wawivu ajinyonge bana, kumtapa mke wako kwenye video sio rahisi.
Kwa hapo kwa hapo nilikuwa namtapa Mama Vic, Mama Nelly, Mama Victor, ambao ni majina ya watoto wangu.
Wow. Ya watoto wako.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi na wawili tu.
Wawili. Na hao longe mshakuwa na shemeji yetu kwa muda gani sasa?
Kwa sasa ni miaka 6.
Miaka 6.
Yeah.
Imekuwaje ndio mkapatana na mtoto huyu shemeji? Imekuwaje? Shule, mtandaoni au?
Ilitokea tu. Ilitokea tu, mimi nilikuwa simfahamu, Nilikuwa nafahamiana na ndugu yake ya dada yake ambaye ni mtoto wa baba yake mkubwa, ndo nilikuwa nafahamiana naye tu ghafla tu njiani na nini.
Ilitokea. Ndio. Ndio.
Ah, vipi safi, ni huu nani? Huu ndugu yangu. Ah, ndugu yako mbona mzuri na nini? Hebu subiri kwanza tuongee.
Okay.
Ya, kitu kama hicho.
Okay. Kuachana na shemeji na tukuachana kwanza na familia yako personal, tunarudia kwanza kwa wazazi.
Yeah. Yeah.
Vipi, mzazi yupo hapa, mama, baba na wadogo zako, kubwa zako, wadada zako wapo hapa?
Hapana, kwa hapa Marekani hawapo.
Hawapo, lakini wapo duniani.
Yeah. Wapo, mzee yupo, mama hayupo. Mama akashatangulia tayari.
Ndio, pole sana.
Yeah. Lakini mzee yupo Africa.
Yupo Africa.
Yeah.
Mawasiliano na mzee anaendaje?
Vizuri tu.
Vizuri sana.
Vizuri, yeah.
Na anajua kuhusu familia vyote.
Sana.
Okay. Vipi sasa kuhusu brother, little brother, sister?
Ya, mimi nina ndugu zangu ambao wamenitangulia wengi na nina wadogo pia ambao wapo nyuma yangu wengi pia. Ya, maana nyumbani kwetu si tupo kwa watoto ni zaidi ya 15.
Wow.
Ya, tupo wengi sana.
Wow. Maana mzee amefanya kazi.
Hey.
Amefanya kazi. Tukisema kuhusu familia yenu, labda nitakuwa na sahau kidogo.
Yeah.
Hivi watu wanatarajiwa wajue wewe ni kabila gani, umetokea wapi, wewe ni mtu gani? Maana tuseme baba ni kabila gani, mama ni kabila gani, na wewe ni mtu gani?
Yeah.
Unaona, eh? Wewe ni kabila gani zaidi?
Yeah. In general kwanza, mimi ni Mkongomani, mtu wa Shaba.
Ndio. Shaba.
Kuna baadhi wanasema Shaba, wengine wanasema Katanga.
Ndio.
Yeah. Mimi nimetoka kwenye kabila la Wasonge.
Wasonge.
Yeah.
Wasonge, wow.
Na ni mzaliwa wa Kalemi. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Kalemi Mayalangi.
Kalemi. Mayalangi.
Yeah.
Wow. Mwanamke shemeji naye ni
Hapana, shemeji yeye ni mtu wa Kivu Kaskazini.
Kivu. Kwa hiyo mmejuana juana hivyo hivyo kama ulivyosema.
Yeah.
Okay, tukitoka huko, shemeji anachukuliaje kazi yako ya muziki zaidi? Kwa sababu sio kila mwanamke anayepasha support kwa hii ngambo ya hivi ya muziki.
Ana yeah. Upande wa muziki anachukulia kama ninavyofanya mimi kwa sababu hata nilivyokutana naye, nilikutana naye kwenye mazingira haya haya.
Ndio.
Kwa hiyo kanikuta niko hivi.
Ya muziki.
Yeah.
Wow, maana amekusapoti na anakupenda hivyo hivyo.
Yeah, hivi hivi.
Bana, support kilicho chako bana. Ukimpenda mpende hivyo hivyo alivyo.
Yeah.
Oh, kwa hiyo shemeji yupo poa.
Yeah.
Unaona eh? Labda ana na ile mambo ya wivu kidogo ukikatika na mtoto mwingine kwenye video hivi.
Masuala wivu lazima, maana mtu unayempenda lazima wivu uwepo.
Hiyo lakini anakaza tu.
Yeah. Wivu lazima uwepo.
Anakaza. Okay, tukisema tukiacha ngambo ya hiyo yote ya shemeji na nini, kwa sasa hivi tukisema tunaingia kwenye ngambo ya support hapa Luvo, tofauti kwanza na siri zingine, state zingine, ulivyotoa ngoma zako, mwanzo wa kutoa ngoma zako, ngoma yako ya kwanza walipokeaje hapa Luvo, kama Wapembe wa hapa Luvo, Wakongomani wetu wa hapa Luvo, watu wetu wa Africa wa hapa Luvo, walipokeaje ngoma yako?
Yeah. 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 Yeah.
Uliona walipokea vizuri au haijapokelewa kama gisi moyo wako unatarajia?
Yeah, kwa ngoma ya kwanza tokea nimefika hapa Marekani nilifanya recording, ikafanyiwa kila kitu, mixing, mastering, nikaiposti. Sikumtaarifu mtu yoyote, niliiposti tu.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni ngoma ya kwanza kabisa, yani ile kufungua YouTube channel na ngoma ya kwanza hii. Ya, niliposti tu kiivo.
Okay.
Ngoma ya pili ambayo nilitaarifu watu na niliperform baada ya muda mfupi tu baada ya kuitoa ni hii Valentine. Niliperform mwaka jana kwenye sherehe ya Valentine Day.
Wow.
Ya, mapokezi yalikuwa mazuri, yalikuwa mazuri.
Kwa hiyo ngoma unazo tu ni mbili kwa sasa kwenye YouTube.
Na kwa sasa ni nne. Ni nne.
Nne kwenye YouTube. Oh, okay, nne.
Yeah.
Na kwa mambo kama support na subscribe, view, watu kukufuatilia sana kwenye YouTube, labda wanakuposti, kwa sababu sasa hivi bila hayo maendeleo ya kuposti haoni kama unasapotiwa, unaona.
Yeah.
Hivyo vitu umechukuliaje hapa?
Yeah.
Wanakusapoti sana hapa Luvo au?
Sapoti siwezi kusema ni kubwa kivile, lakini unajua vitu vingine inategemea na mtu mwenyewe.
Ipo. Yeah.
Kwa sababu kama kuna mtu niliwahi kuwa naye sehemu,
Mm.
namuonesha kazi zangu na nini, yaani kama wewe tu hapa, afu nakwambia mwanangu, nichangie hata subscribe, yaani wewe usubscribe kwenye YouTube channel yangu, yaani mshikaji anagoma.
Ndiyo. Kuna watu wanaroa kama viboko.
Ishawahi kutokea hiyo, ishawahi kunitokea mimi ya kuzingua tu, mwanangu, subiri bana, mimi na mambo mengi sijui na hivi, yaani mtu anakwepa kwepa tu yeah.
Ya. Maana sasa mara moja tu nafanya hivi ndugu yangu.
Mbea subscribe mwanangu, unipush kidogo, kwa sababu kwenye YouTube wanaangalia mara nyingi subscribers wanavyosogea, watch time zile kwenye YouTube, nyimbo yako inafanya vipi yeah, kwa wiki wanahesabu imetumia masaa mangapi kuitazama hivyo.
Yo. Mhm. Wakati nilifanya interview na Bwana Fobi, nadhani niligusia ukicheki sana ile interview nimegusia ngambo ya support.
Okay.
Na nikiangalia sana wasanii wetu hapa Luvo, mimi kiupande wangu hawapati ile support. Kwa sasa hivi nikiangalia Kentucky mzima, Kentucky mzima Luvo inajaza wa refugee, especially Wakongomani wengi.
Yeah.
Ambao tukisema Wakongomani hao wote wafuatilie mziki wa msanii wetu hapa, anapata view na subscribers nyingi sana.
Yeah.
Unaona? Lakini cha kushangaza na cha kuhuzunisha, nikifuatilia sana mziki nakuta wadada zetu au wadogo zetu, wa brother zetu, wa mama zetu, wa baba zetu wanaangalia ingine miziki tofauti.
Mm.
Sijasema eti ni vibaya kuangalia ingine miziki ya nje, lakini kwanza support kwanza kilicho nyumbani.
Yeah. Yeah, ni ukweli, ni ukweli.
Unaona eh? Sasa hiyo kitu wewe kiupande wako ukiona kama unakuta wewe unatoa mziki lakini mtu ambaye unamjua tuseme kama brother yako unakuta anasikiliza muziki wa wengine mtu sana na anasema huyu jamaa anapenda, lakini wako anausikia anaona njoo ule pale, lakini hafanyi kitu.
Yeah. Yeah.
Hicho kitu kinakuingiaje moyoni yani?
Mimi kwanza naichukulia vibaya, maana nishajaribu kutembea kwenye nyumba za watu tofauti tofauti.
Ndio.
Ni mara chache ukute watu wanaangalia mziki ambao ni especially mziki ambao si tunaimba wa kizazi kipya.
Ndio.
Naona watu angalau kidogo wana play nyimbo za gospel.
Mhm.
Yeah, lakini kwenye huu mziki ambao tunaimba sisi mara chache. Yeah, lakini ni kitu ambacho wanatakiwa kukipa support, maana mziki ni ajira.
Sana. Ndio.
Mziki unaweza ukauchukulia poa leo, lakini kesho kesho yake ukija kuona faida ambayo ipo ndani ya mziki. Mziki ni ajira.
Ndio.
Huyo huyo mwanamziki kwa sababu ya mziki wake ataajiri watu na wale watu watakuja kuajiri watu wengine.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mziki unaleta maisha mazuri mbeleni.
Ndio, ndio. Oyo bana, kama ninavyosema kila siku, unapozaa mtoto, mtoto anakuja kila mtu na nyota yake. Ukikuwa pasta, ukikuwa mama wa maombi, ujue mtoto unayomzaa ana kipaji chake tofauti na chako. Sio eti kwa sababu ni pasta utazaa pasta, sio hivyo. Kwa hiyo support yako inahitajika, kwa sababu haujui mziki wake au kitu anachokifanya alichozaliwa nacho kitamfikisha mahali gani, kitakuja kusaidia wewe baba baadaye, wewe kaka baadaye, wewe mama baadaye. Kwa hiyo support yako kwa mtoto haijakuwa kosa, hata ile tu subscribes, view, hata ukiangalia tu dakika 2, ijapokuwa upendi mziki, nitasema ukweli, kuna mziki ya watu sipendi. Mimi kiupande wangu kuna miziki sipendi za watu, makini nikisikia tu mziki, lakini nikiangalia ni homeboy, you know? Ni mtu wa nyumbani, hata wanipatie ni push up, kwa sababu kama kutengeneza huu mziki vizuri, labda kesho ataleta kitu kizuri, nikimpush up. Lakini unakuta nyie mnavunja kabisa. Hadi unakuta mtu anakuwa na ndoto nzuri, lakini anaona sipati support yote. Ni kama kujisumbua kupoteza zangu hela studio, nalipa tena mimi mwenyewe, unaona kila kitu nafanya, lakini ijapokuwa wale watu wa kunipush, ya kunisukuma kwenda mbele, ijapokuwa kweli sijakuwa na management ya kunisaidia, hawapo. Unaona? Hawapo kwa sababu mtu naye anajipa moyo kwa akiona watu wanamsukuma, wanampata subscribe, view na kila kitu. Kwa hiyo tunakuambia ndugu yangu mtazamaji, ukuwe unasaidia wasanii wetu hawa wadogo wadogo, kwa sababu wazee wale wanakomaa, wanaenda wanakufa. Kesho Diamond akikufa tunabaki na nani? Otto atakuja, jamaa yetu hapa atakuja. So hao ndio watabaki wasanii wetu, lakini ukuta mwisho wa siku hatuwafanyii vitu vya halali. Subscribe sio tu kitu kidogo, ni kubonyeza tu, bonyeza. Hata kama watatoa comment, bonyeza. Hata comment ukisema hata comment ni mbaya, comment, share.
Yeah. Una comment tu, hata ukicomment bana hujafanya vizuri.
Hata usiseme bana huko mbaya bana jamaa, wewe sijui kama video yako iko vibaya.
Iko simple.
Mwambie ili kesho atengeneze kizuri.
Wewe sema ili ajue kisa atatengeneza video yake vizuri. Au sio sema bana, kwa sababu watoto wengi sasa hivi wanatengeneza nyimbo za matusi. Ukisema sasa bana uliimba vibaya hapo ungefanya hivi, unamfunza kitu, unamsukuma. Support sio hadi umpatie mtu hela.
No.
Hata fikira zako, mawazo yako, sema bana hapo ungefanya hivi, ni support. Okay, tukirudi nyuma. Nadhani hivi ni majira ya masaa saa 2 na dakika 12 jioni. Hatutakawia sana.
Yeah.
Tukisema kuhusu support, je, nje ya state ya yetu ya Kentucky au nje ya city yetu ya Kentucky, kuna msanii gani umemkubali kimziki na una plani labda siku moja ufanye naye mziki tofauti kwanza na hapa kwetu na tofauti na Oto hapo uliyemtapa wewe?
Wasanii, kufanya kazi na wasanii wa hapa Marekani, nje ya state,
Nje hapa Marekani, nje ya state au hata Tanzania tu, tuseme dunia nzima.
wasanii wapo wengi, wasanii wapo wengi, isipokuwa kwa sasa hivi naangalia ni jinsi gani kwanza najipush mimi kama mimi.
Wapo wengi. Wewe kama wewe.
Yeah, yani nijikuze kwa sababu kwa sisi ambao bado ni chipukizi tunaangalia wale ambao washakuwa juu.
Ndio.
Kwa kila siku sisi chipukizi tunatamaningi kufanya kazi na hawa ambao wameshatangulia.
Kabisa.
Sasa wale na wao ukitaka kufanya nao kazi wanaangalia umeshafikia hatua zipi. Sasa kwenye masuala kama ya YouTube wanaangalia una subscribers wangapi.
Ndio.
Uwezo wako kwenye muziki ukoje. Kwa hiyo akiona bado upo chini chini unaweza kwenda na mapesa yako akakataa.
Ndio.
Sio lazima pesa. Kwa hiyo inatakiwa ujipange.
Ndugu mpenzi mtazamaji, tunataka kumalizia, lakini tunabaki na maswali madogo tu ili usikie mgeni wetu atakayokuambia. Tukisema hivi sasa, malengo gani unayo kimziki? Je, unapenda mziki ufike mahali gani? Kwa sababu kila mtu ukianza kitu una malengo.
Yeah.
Unaona?
Yeah, ni kweli.
Waswahili wanasema mbeba maono hafi hadi yakamilike maono yake. Kwa hiyo una malengo gani na mziki?
Yeah.
Je, mziki una malengo gani?
Kwenye music,
Yeah.
malengo ambayo ninao kwenye music, kwanza napambania ni kitu ambacho nakipenda na natamani kesho kesho kutwa nami niwe sawa na wale ambao kwa sasa hivi tunasema huyu ni wa kimataifa.
Ndio. Ndio.
Ya wasanii wa kimataifa wanafanya vizuri.
Maana ukipika kwenye show, maana watu wote wanakushobokea sijui wewe jamaa.
Yeah. Yani ile mtu unatakiwa ukiandaa kazi yako, kwa mfano umeandaa show, tiketi zinauzwa.
Unapata watu. Ndio.
Yani kama ni kuuza tiketi wanunue zote mpaka zikwishe.
Ndio.
Yeah.
Oh wow. Jamaa na ndoto zake za kukua kama Diamond Platnumz au Alikiba au Harmonize Konde Wetu Going. Tukisema kuhusu hayo ulivyosema hapo, ikitokea kunafika kama tuseme kundi wanaleta nani mchango kama pesa fulani, au tuseme kama kitu cha kugombania kuhusu usanii, kama challenge.
Yeah.
Sasa tuangalie msanii anayejua kuimba hapa Louisville, tuseme Marekani mzima inafanyika, wanakuambia bana, tunakuhitaji na wewe wemo.
Yeah. Yeah.
Je, unaamini kabisa kuchukua utafika nafasi ya kuchukua nani kombe hiyo kwa kupigania usanii kwa unavyojiamini kimziki?
Unajua unapokimbia ama unapokimbizwa usijisifu kuwa una mbio zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kabla ya kujisifu una mbio lazima umsifu pia naye anayekukimbiza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikajitapa mimi tu ndo najua kuimba, labda wakiweka mashindano nitashinda mimi tu.
Eh bana, huyu jamaa amepitia bendi.
Hapana, maana kuna watu wanaimba.
Amepitia bendi huyu bana.
Kuna watu wanaimba.
Eh?
Kwa hiyo sio mimi tu kwamba naweza nikasema ni najua kuimba sana ama mimi ndo kila kitu.
Ndio.
Hapana, kuna watu wanaimba ambao ukimsikiliza tu, yani ile tu ameanza sauti unasema huyu mwimbaji huyu.
Wow. Lakini ndio, lakini kujipa moyo nayo ipo. Wewe vipi upande wako? Unajiamini kivipi?
Si ndio hiyo sasa, kama mashindano yameletwa jamaa, kwa hiyo unatakiwa ushiriki 1 2 3, okay, twende tukafie mbele kwa mbele huko.
Mbele kwa mbele.
La msingi silaha yangu ipo, basi lazima uingie vitani.
Ndio. Ndio, unajua kila mtu ana madhaifu yake na ana siri yake ya nguvu, anayejua eti hapa Nikienda kwa hii nani nitawini, na nikikuwa tu na hii kitu ya hivi nitaluzi. So tukisema tuachane nayo kwa sasa hivi, una plani wa ndugu watazamaji wanatarajia ngoma yoyote soon au?
Ndio.
Ndio, kuna ngoma inakuja soon ambayo inaitwa
Yeah, kuna ngoma inaitwa Kama Sutra.
Kama Sutra.
Yeah.
Oyo, tukuniambia Kama Sutra maana yake nini? Kama Sutra.
Uelewi maana Kama Sutra?
Tu. Bana, mimi sielewi. Labda tufafanulie. Sijui kama unaelewa au utatoa comment yako YouTube. Kama Sutra, Kama Sutra ni nini?
Kama Sutra, Kama Sutra ni mapenzi.
Maana ya Kama Sutra. Kama Sutra ni mapenzi. Hiyo lugha gani?
Ama unaweza ukasema malavidavi.
Malavidavi.
Yeah.
Malavidavi hapo imeeleweka. Kama kisima cha malavidavi.
Hata ukijaribu, hata ukiigugo utaipata Kama Sutra.
So Kama Sutra. Kama Sutra. Ni lugha gani?
Ni mchanganyiko wa baadhi ya lugha za ndugu zetu hawa weupe.
Weupe weupe hao.
Sio Kiswahili, sio lugha zetu za Kiafrika.
Kama tusema mama sita, signore signorita, mambo ya Kispanyola
Mambo kaya kwa sababu ameichanga ni Kama Sutra.
Kama Sutra. Ah, okay.
Yeah, kama
Bana, usijua lugha za chichi huo. Hapa njozi nakuletea Kama Sutra, maana yake ni malavi davi. Mimi nikimwambia mpenzi wangu can we go to Kama Sutra, maana yake twende kwenye kisima cha malavi davi. Okay, Kama Sutra uisubiri kwa hamu, ni ngoma inakuletea tena.
yeah. Yeah.
Amesema ni mwaka mpya, mambo mapya, maana yake amekutoa ngoma leo, kesho video.
Yeah.
Toa ngoma leo, kesho video. Okay, ndugu yangu, huyu hapa unayemjua ndiye msanii wetu hapa ambaye ametuburudisha kipindi cha jioni ya leo. Leo ni Sunday, Monday actually, samahani.
Monday.
Leo ni Monday, ambayo ni tarehe 10 ya Januari 2022. Tunasema asante kwa kututazama na tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi, na tarajia tutakutana kwenye kipindi cha pili ambacho tutakuwa na mwingine mgeni tofauti kabisa na huyu. Na sasa hivi sitamtangaza, lakini namkaribisha brother kuwa pamoja nasi tena. Next time tukimuita utamuona tu.
Asante sana.
Asante sana brother bana.
Okay, shukrani.
Na hongera sana kwa ngoma zako.
Wanasema so mzuri kwangu, mi naona poa. Hakuna mbaya chini ya jua, anajua ni Mungu ye, kwani sote sawa. Thamani yako na ijua my love, baby you know I love you. Watakufa kwa wivu, sitwala tumbivu. Eyo, mambo vipi? Mi naitwa Johsen Mwambale Zumbel na kukaribisha sana kwenye TV yetu ambayo inatambulika kwa jina STTV. Karibu sana, njooni msubscribe. Ndugu jamaa, marafiki, wakubwa kwa wadogo, wanawake kwa wanaume, tunawakaribisha wote kwa pamoja ndani ya STTV.